Kwenye ZEGUY Jol Master Classic Funny Guy, mara nyingi upenda. Uko wapi? Uko Morogoro, uko Arusha, uko Mbeya, uko Tanga, uko Dodoma, uko Makongo Juu, wewe uko Sinza, uko Mbagala, mara nyingi ni Gongo la Mboto. Sasa karibu, nipende kukuambia kwamba leo tumekuandalia vitu vingi vizuri vitamu ambavyo vitakufurahisha na kukufanya ujisikie raha. Unanipenda unipenzi, unanitaka unitaki. Aya aya aya, twende break, tukirudi tuna mengi kukupa. Naam. Yes, tumerudi kwenye ZEGUY Jol Master Classic Funny Guy na uko na mimi Juma Omari Laurent Jol Master Bobby Chili Chili Bobby. Kwanza naomba niongee na dada zangu ambao mnaniangalia sasa hivi kwenye video vyenu. Naomba usihamishe channel, nisikilize. Tabia unajua kabisa wewe huwezi kufika popote na mimi, yani hatuwezi kuoana. Yaani kuna siku utaniambia Juma hatuwezi kufika mahali popote. Unanikubalia, yani unakubali process zote. Na unakutana na wewe barabarani, nakwambia dada mambo. Baadaye useme hata kwa Yesu, unajibu poa, zae. Ah! Nakwambia safi, naitwa Juma, si wewe mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Linda. Bana watu ndanganye jina lingine, unataja jina lako kabisa. Nakwambia, dada, unaweza kunisaidia namba yako ya simu ibidi kama tunaweza kubadilisha na mawazo. Tena badala hata nitajie namba ya ovyo ovyo, hata na plate number. Unanitajia namba ya ukweli. Ni 0783 2 na kupigia baadaye. Ni bloku, ni bloku, ni bloku. Kama unaona kabisa una mapenzi na mimi, ni bloku, ni bloku. Na kupigia kabisa inaita. Unapokea. Baada hata usipokee unapokea. Mambo nani? Mimi ni yule ambao tumekutana barabarani. Ah, kumbe wewe mambo. Yaani unafurahi kabisa, unacheka kabisa alafu unafika usiku mzima unaniacha baada hata uongee kidogo. Samahani na kazi nitakucheki baadaye. Unaniacha kabisa, eti una enjoy kabisa, unaongea na mimi lisali zima na kutongoza pale. Yaani leo nimekutana na wewe. Unajichekesha. Unajichekeshaje mwanamke? Okay, nakwambia tunaweza tukatoka dina. Unakubali. Baada hata ukatae useme na mambo yangu mimi siwezi kutoka, siruhusi kutoka, unatoka. Unafika pale. Nakwambia agiza. Baada tusema mimi yani nimekuja tu kukusikiliza. Unaagiza tena hata okay, agiza chakula cha kawaida, wali, marage, nyama. Tunaagiza chips, kuku. Au unaagiza makoroni. Au unaagiza eti alafu ulipo hapo wanawake eti unaagiza mimi napendelea sana seafood. Unapendelea seafood. Unajua bei yake seafood wewe? Haya, unakubali, okay, poa, unakula. Baada hata uguseguse unamaliza chakula chote. Okay, twende nyumbani. Unafika nyumbani. Kataa basi. Unagusana. Unagusana. Okay. Sema basi, Juma umeniboa. Hatukupanga hivi. Unaenjoy. Ni Juma wewe. Kwa nini sasa ndo tumefanya? Ah, wewe. Okay, tunaenda kwenye mapenzi, tunaanza kupendana, tunapendana. Tunafika one anniversary ya mwaka wa pili. Unafika mahali unaniambia eti Juma, yaani nimewaza, nimeona hatuwezi kufika mahali popote. Aha. Twende tukamwangalie Rushamburu. Tutarudi.
Yo, man, this game is fun.
I'm very fun, man.
Players arriving in control. It should be clear.
Oya Masela, Masela, Masela.
Oa.
Sheka mama. Kama ya Sheka mama.
Karibu mwanangu. Da. Kama kaa.
Kasawa.
It made it look easy, but his positioning did that for him.
Eh. Basi.
Nani anacheza hapa?
Ah, mwanangu wa basi shika hiyo.
Getting into the touchline.
Hivi Rushamburu hivi vitu unawezaga kugusa kweli?
Anajaribu hapo kwa mara ya kwanza.
Oya taratibu basi. Ah. Asante.
Modric.
Jua magame sisi tumeanza kucheza kitambo sana yani.
He's read that, hasn't he?
Yeah, man.
Made the interception, made it look easy actually.
And I score like this in style, oh man.
He's in the shot.
Da.
Nearly hit the post, not the back of the net. That's cut out. The referee given the throw here.
Oa. Oa, vipi mwamba?
So close to taking the lead there, but the woodwork denying them.
Oa.
Just got to keep. This referee's got a good perception of when and when not to wave advantage.
Mnyama basi.
He's chosen to play it here.
Oa.
Piga babu vitu hivyo. Sio cha jana, sio cha kizembe wala nini.
Enjoy man.
They can be quick on the break now. Messi slips it through. Suarez here. Suarez! Good strike.
Oa vipi? Oa.
Oya.
Mbele. Vipi mwanangu?
Melissa.
Oa, wewe vipi? Elisa vipi tena?
Okay.
Melissa.
Oa, wewe vipi?
Melissa.
Oa.
Unajua kunishika shavu wewe demu wewe. Melissa wewe.
Sio natumiaga huyu mwanangu.
Melissa.
Oa, wewe vipi?
Ndevu umepata lini Melissa?
Oa, unamuelewa? Oa, sikia.
Toka hapo umekaa kwenye maji.
Maji, oa, hamna maji hapa.
Toka umekaa kwenye maji Melissa. Melissa. Toto la Kidigo. Mtoto wa mzee Shamte. Furaha yako ni furaha yangu. Nakupenda sana Melissa.
Alafu mwanangu mimi nishakwambia kuleta watu unawapa vitu hivi vya nanili vya chuga vya wapi unawapa watu waeleweki, ndio hivi tunakuja kuletewa habari za kina Melissa.
Oa. Oa, mimi simuelewi.
Haya sasa Melissa umeota ndevu.
Melissa, mashoga zako achana nao hapa, utaharibu penzi letu. Yeah, my boy. Nilipatiaga mimi kuchaguaga mimi naye.
Yaani mimi ndo mambo ambayo siamini kabisa.
Mimi ni mnyama mimi kwenye swala la kuchagua mademu mimi ni mnyama mimi.
Hebu
Oa, vipi? Hebu tuache basi tucheze game.
Sema tu.
Intercepted well.
Li, wewe, Melissa. Melissa! Kapike!
hey.
Oa, wewe vipi?
Melissa kapike, mgeni anakuja unamwacha hivi ajala. Umekula? Wewe.
Oya, oya, oya.
Shogake. Umekula?
Mimi shoga. Shoga yake.
Oa, hebu sikia, hebu njoo tuongee pembeni, mwache peke yake. Njoo, njoo, njoo mara moja.
Kapike.
Poa, njoo poa, njoo
Sawa.
Watu vipi unatuletea mwanangu?
nikwambie.
Wewe ndio umekuja na mtoto wako wa kike.
Njoo, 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 njoo. Fonsi, Fonsi, Fonsi fanya maamuzi, njoo tuseme.
Oya, hii kesi ujue mwanangu.
Ah, naelewa. Natamani kuwa malaika. Natamani kuwa kama mtoto. Natamani kupaa kama malaika. Napaa. Yeah, my gosh. Yeah, yeah. Bye. Because I'm happy, baby, I go good to do, and happy then do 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 do. Raha. Niko angani hapa.
Naam, karibu kwenye Memes na Side Side. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile meme kali pamoja na kuzichambua moja kwa moja, tukianza na meme yetu ya kwanza ambayo inasema hata wewe njoo Dar uone kama utatuma hela nyumbani. Unajua swala la kwamba la kutuma hela nyumbani ni ndoto ya kila kijana ambaye anaondoka kwao, kwamba mimi naenda kutafuta maisha. Sasa tunaokuja Dar, mimi naenda Dar kutafuta maisha, ila nitahakikisha kila mwezi natuma hela nyumbani. Hiyo ilikuwa ndoto ya kila mtu ambaye alitoka kwao kuja Dar. Bro, Dar iko hivyo. Yaani ukifika Dar, badala ya kutuma hela nyumbani, wewe ndio unaanza kuomba hela nyumbani tena. Eti walioko mikoani wanasema mimi nikipata nafasi ya kwenda Dar sitaichezea. Kwa jinsi hali ilivyo hapa mjini, sisi wenyewe Dar tukipata nafasi ya kurudi mikoani hatutaichezea. Dar ni ngumu. Yaani huwezi kukaa tu Dar hapo umekaa eti unapata hela unatuma nyumbani upate. Ukikaa Dar lazima ikushinde, kivyovyote vile Dar lazima ikushinde. Serikali yenyewe Dar ilipashindwa ikarudi zake Dodoma. Naam, meme ya pili nasema huyu jamaa amefika dukani anamwambia shopkeeper una stili waya. Shopkeeper akasema ndio. Okay, naomba kondomu. Hivi unajua sharti ya kununua kondomu lazima uhakikishe unamuonesha muuzaji kwamba wazo la kununua kondomu umelipatia pale pale. Na usije ukajichanganya ukaiulizia kondomu duka ambalo hauna uhakika kama zipo. Hakikisha unapoulizia kondomu zipo. Kwa sababu ni aibu sana umeshajizugisha alafu ambie bado kondomu hazipo. Kuna mawili. Ununue ulichoulizia mwanzo au uondoke sasa udhalilike.
Alafu sijui kwa nini kila mnunuaji wa kondomu waga anajidai eti ajui aina ya kondomu kwamba ndo mara yake ya kwanza anaziona. Okay, hizo shilingi ngapi? Na hizo na hizo na hizo nini unanunua kondomu kila wiki? Alafu wadada na wenyewe wanajua kondomu. Sasa wadada waga wajuagi aina ila wanajuaga idadi tu kwamba box moja zinakaa tatu. Naingia ghetto nashangaa nakwambia okay, mbili umezitumia na nani? Jol Master kazi kufanya gani? Unanunua kondomu wewe?
Barabara kabisa na kupata studio namba 2 Bwana Said Said kwa kutupa memes kali. Said Said ametuelezea kuhusu memes na naamini umeenjoy. But now naomba nikupeleke kwenye segment mpya ambayo naamini wewe ukiangalia leo utafurahi na utaenjoy. Naomba nikukamate, nikuvute, nikupekeche pekeche, nikududishe dundishe wangu, alafu nikutupe. Come on baby, come on.
Asante baby.
Sasa subiri hapa kwanza, sawa? Gusa.
Mwah. Mwah. Mwah.
Nimepata stroke. Nimepata stroke.
Pole baby.
Stroke. Stroke baby. Stroke. Ni stroke we. Ni stroke we baby. Ni stroke we. Ni stroke we. Aya! Umenifurahisha, umenifurahisha. Oi, nani wewe? Saidi. Sija. Una mambo ya kichokozi wewe.
Nakuweka ngoma.
Unanichokoza, unanitoa mchezoni mimi mwenzako. Watoto 2000 nyinyi mnajua kukea nyinyi, mnajua kujali nyinyi. Wewe sije. Dogo vipi dogo?
Ah, mzee wangu. Umeita sana, nilikuwa nimelala, umeita sana. Mzee wangu.
Mwanzarau sana mtoto wewe.
Sio dharau mzee wangu, nilikuwa nimelala.
Unalalaje mchana hivi lakini?
Ah. Yule jana nimechoka sana eh.
Sawa umechoka. Okay. Vipi?
Kwanza mbona leo umependeza mapema mapema, shida nini?
Yangu hivi wewe dogo. Mimi unanichukuliaje mimi?
Hiyo usiichukulie kawaida hii.
Hii heza hii. Hudi. Hii hudi.
Imenyoka sana.
Hatari.
Mabalaa wewe mzee, hutaki kabisa kuzeeka.
Mimi hatari. Alafu usiniite mzee bana wewe. Mimi mbona kijana mwenzako? Eh? Mimi kijana mwenzako kabisa. Sema tu kuna namna tu hizi uchebe unakuzingua. Hii ni freestyle, hii ni style mdogo wangu. Umenielewa? Kula chuma hicho. Kwanza nakwambiaga kwamba yani usimdharau mtu. Kimya, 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 kimya.
Okay. Huyu ni wewe sasa.
Eh?
Wewe huyo.
Nani? Mimi ni nani?
Mr. Lawama.
Mr. Lawama baby. Sasa nisikilize sawa? Lengo na madhumuni ambayo yamenileta hapa sawa, ni lile swala letu ambalo tulishazungumza kwamba anytime kwamba nikipata kimshedede kidogo nije nikiguse guse huko kama ulivyosema
Muda wowote, saa yoyote. Wazungu wanasema anytime.
anytime. Na ulisemaje hapa ni wapi?
Hapa ni kwako mzee wangu.
Kwamba hapa ni wapi tena?
Hapa ni kwako.
Hebu rudia.
Hapa ni kwako mzee wangu.
Alafu
Muda wote, saa yoyote. Wazungu wanasema anytime.
anytime. Baby twende na uko mara moja tukagusane. Saidi, unanizuiaje Saidi kijana?
Ah, sasa sijui tuongee kama mambo ya kiume, tuongee kama wanaume kwanza.
Unanizuiaje kijana? Ngoja niongee na wakiume sawa baby? Sawa. Yeah. Saidi, nini lakini unanizalisha mbele ya mwanamke Saidi?
Shida muda huu na mimi nina mtu ndani.
Sasa kwani hapa niko na nungu nungu Saidi? Si niko na mtu Saidi?
Ungenipa taarifa mapema mimi ningekuwa nimeshajua jinsi ya kuchezesha mchezo.
Si umtoe tu Saidi, mimi niingie naye, nimeshakuja naye sasa hivi mwanaume mwenzako.
Sawa, wangekuwa wale mademu zangu wengine sasa ningekuwa nishamtoa zamani. Yaani huyu ndio yule demu ambaye tunaheshimiana sana.
Kwani mimi siheshimiani eti bebe? Mimi na wewe hatuheshimiani? Wewe hapo kabisa tunaheshimiana kabisa.
Tunaheshimiana.
Amekula chips huyu. Baby, umefanya zile gharama nimefanyaje pale?
Nimekula chipsi na mayai na soda.
Na nini hapo? Sikiliza. Na soda hapo. Nyeusi ya baridi nikampa huyu. Na huli bado kuna nanili mambo ya nanili. Mambo dabo eh?
Baby, afu nimeweza kusikia njaa.
Hapo na wewe tulia wewe na wewe. Tulia hivyo hivyo.
Hatuja yani nipe basi geto. Unajua kabisa mimi nimeoa mke wangu yupo, siwezi kukipeleka kikimchepuko nyumbani kwangu, nitaharibu familia.
Mimi
Wewe hujaoa Saidi.
nasikia siwezi kukunyima tu solve issue. Sasa hivi ni saa 10 na saa 11. Saa 12 mimi nimtoe, wewe saa 1 njoo. Ili nikupe funguo zako wewe sasa.
Sasa Saidi, hiyo saa 12 mpaka eti baby, unaweza ukakaa mpaka saa 12?
Hapana, mi saa 1 naenda kwa Juma.
Anaenda kwa Juma huyu. Hapo sikiliza kijana, nisikilize nani Saidi.
Eh.
Sawa. Wewe ni kijana Saidi, angalia umri wangu Saidi. Umri ulishaenda, mi betri hilo. Nyinyi hapa mnaweza ndio mkahangaika mnachangamshana mpaka lisaa zima. Mimi dakika 2 tu wa basi. Maji water water water. Sina lolote. Mbio za sakafuni hizi.
Yaani mtu kama chips kuku bado unataka dakika 2.
Saidi.
Inabidi upate muda wa kutosha, ndio maana nakwambia kuanzia saa 1. Angekuwa demu mwingine mimi ningekuwa nishamtoa, ila wa leo ndio yule demu ambaye tunaheshimiana naye sana.
Okay, nikupe muda. Wewe unamuogopa au? Wewe unamuogopa?
Yaani mtu ambaye tunaheshimiana naye sana,
Unamheshimu. Mimi ni mtu mzima, mtu mzima dawa. Dogo. Wewe dem.
Mzee wangu usifanye hivyo. Sasa unataka uharibu upande wangu tena.
Okay, poa. Saidi tumie geto lako poa. Kana geto lako. Hamna shida.
Nikwambia tunabidi tusobu ili wewe upande wako uwe salama na mimi kwangu uko salama. Sasa unataka uniharibie kwangu.
Salama si ameshafika. Salama si ameshafika. Mpaka saa 12 utaanza kuvumilia mpaka saa 12. Au kisa kwa sababu geto ni la kwako. Kwa sababu geto ni la kwako. Unajua kabisa mimi nimeoa na familia. Na familia, eh?
Hey. Kwa una geto?
Eh?
Una geto?
Ninalo sema kwa muda huu ni kama nalo afu sina. Ni dogo nimemwachia, nimemwazima udogo. Kwa hiyo sasa tunafanya Saidi.
Ipo mzee wangu. Mimi ngoja nipambane na huyu bibi, mimi nijue namtoaje alafu wewe uje.
Hamna shida Saidi. Tena kwa hata machakani huko.
Eh.
Twende.
Shida yako mzee wangu, mimi nataka nikusaidie, wewe unataka kugeuza kama ni haki yako mzee wangu.
Si nataka nimpeleke kwa mke wangu. Si nataka nimpeleke kwa mke wangu. Ujali gharama zangu nilizozifanya zote Saidi kwa huyu mwanamke, hamna shida. Twende. Twende.
Machakani?
Eh?
Machakani.
Wewe na nini? Wewe na nini? Wewe na nini? Saidi, Saidi.
Hamna, hamna.
Njoo, njoo. Njoo.
Mzee wangu.
Tulia bana. Tunakaa naye wote wote huko ndani. Ingia, ingia. Naam, na huu ndio mwisho wa kipindi chako pendwa cha ZEGUY na mimi Jol Master Classic Funny Guy alongside Said Said. Lakini nipende kukuaga kwa kushukuru watu wote ambao wamesababisha hili swala liweze kufanyika. Nipende kumshukuru Huruma Charles, nipende kushukuru timu nzima ya ZEGUY, tukianza na director Richard Saleh, tukija kwenye DOP bwana Zamakshari Zaza Zaza Creative Picture, lakini pia bila kumsahau mtu wa sound Hamisi Mshana, lakini bila kuwasahau watu wa TX, watu ambao wanahakikisha matangazo yanaruka, bila kumsahau Masinde Leonard. Masinde Leonard mara nyingi hupenda, lakini bila kumsahau Joseph Mwanahapa JB, lakini bila kuisahau kampuni kubwa na watu ambao wanasababisha powered by wanaita Jackson Group, Kevin Twisa, Oti Twisa, watu na wengine kibao.